Na watazamaji wote katika runinga hii ya AIM. Karibu tena katika mafunzo yetu ya leseni ambao ni mwongozo wa Biblia. Leo ni leseni ya 11 na mada kuu inasema ya kwamba Mkristo na kazi ya mikono. Hivyo katika Biblia tumepata kujifunza ya kwamba Mungu wetu mwema alipoumba ulimwengu, alimuumba binadamu na akampa kazi ya kufanya. Kazi hii ndiyo kazi inaitwa kazi ya mikono, kwa sababu alipomuumba, nikiacha kutaja mambo mengine mengi yale ambayo tumepitia katika leseni zetu, na nina furaha kusema ya kwamba alimchukua mwanamke akamuweka katika bustani la Edeni, na alipomuonyesha lile bustani la Edeni alimwambia afanye kazi ili amufanane, kwa sababu Mungu alipata kufanya kazi katika siku 6 na siku ya 7 akastarehe. Na hivyo alipomuumba binadamu kwa mapenzi yake na kwa mfano wake, njia moja binadamu kuwa mfano wa Mungu ni kufanya kazi jinsi vile Mungu alifanya kazi. Hivyo kazi ya mikono haikuanza wakati dhambi imeingia, kwa sababu watu wengine wanasema ya kwamba kufanya kazi ya mikono ni laana kutokana kwa ile dhambi ambao Adamu na Eve walitenda katika bustani la Edeni. Lakini leo nataka kukumbusha ya kwamba kabla binadamu atende dhambi alikuwa amepewa kazi ya kulinda lile bustani la Edeni na kufanya kazi. Kisoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wako wa 15, Mungu anamwagiza binadamu aulinde lile bustani la Edeni kwa kufanya kazi. Hivyo kazi ni sehemu moja ya baraka za Bwana, na kazi ni sehemu moja ya talents ambao binadamu wa kawaida amepewa. Kwa hivyo tunapotenda kazi, tufanye kazi kwa hii leseni ya 11. Nataka kwenda kwa muhtasari kwa sababu ya muda, ya kwamba Mungu wetu anafurahi sana akiona binadamu akitekeleza lile jambo ambalo aliambiwa atende, kutenda kazi katika ile bustani. Unapofanya kazi katika zamba lako, unapofanya kazi kwa boma lako, unapofanya kazi kwa ofisi yoyote, iwe ni kazi ya mikono, iwe ni kazi ya takarishi, ama kazi yoyote ile, hata ya kutembea, ujue ya kwamba hicho ni kipawa ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Je, Yesu mwenyewe akiwa duniani alipokuja ili binadamu ambaye alipotoka aendelee kuishi, yeye alitoa mfano ule Mungu alitoa. Yeye alitoa agizo jinsi vile Mungu alimwagiza binadamu ambao ni Adam and Eve watende kazi katika ile bustani la Edeni. Ndiyo, katika kitabu cha Marko 6 fungu lake la 3 tunaona watu wakimlaumu Yesu anapokuwa akitenda miujiza. Wanasema Yesu anajifanya kuwa mtoto wa Mungu, ila hali yeye sio mtoto wa Mungu. Lakini Yesu alikuwa mtoto wa Mungu na pia alikuwa ni Mungu. Hivyo wao wakadhania ya kwamba ni Yesu wa kawaida. Kuna vidokezo gani ambao wanasema katika hicho kitabu cha Marko 6 fungu lake la 3? Wanamtaja kuwa si Yesu huyu, si mwana seremala wa kawaida ambao tunamjua, ambaye ndugu zake na dada zake tunawajua, na mbona anasema yeye ni Mungu? Hivyo Yesu alichagua ile njia ya Baba ya kutenda kazi hata wakati alikuwa hapa duniani. Alikuwa mwana seremala, kazi ambao aliiga kutoka kwa babake ambaye ni Yosefu, kabla ikiwa ni kazi inamwandaa kwa ile kazi ya ukombozi wa binadamu wa kawaida. Si yeye tu, hata Paulo. Tunajua mambo ya Paulo ya kuhubiri Injili kabla hajakuwa Paulo. Wakati alikuwa Saulo, alikuwa anafanya kazi katika ofisi, kwa sababu alikuwa ni mtendakazi wa ofisi kuu ya Kiyahudi wakati ule. Hivyo na alipompata Yesu akabatizwa kuwa Paulo, akaendelea kufanya kazi. Ukitaka kusoma unisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa 4, utaona ya kwamba Paulo alitenda kazi, na hii ilikuwa ni kazi ya kutengeneza tents ambayo ni hema, pamoja na wenzake wawili ambao ni Akwila na Priscilla. Kwa nini alikuwa amechagua kutenda kazi? Kwa sababu ni sehemu moja ya baraka za Bwana, ni sehemu moja ya talent ya kwamba binadamu wa kawaida lazima atende kazi ili apate kitu cha kuweka kwa meza ili watu waserekee ama watu wapate ukura. Hivyo Paulo alichagua kufanya hivyo. Na ukimtazama katika kitabu cha Watesalonika wa pili sura ya 3 mstari wake wa 8 hadi 12, unamuona Paulo pia akiingia katika masinagogi ya Wayahudi na huko akipambana na Wayahudi katika yale maandishi ambayo alikuwa anataka wao wafahamu juu ya Yesu huyu ambao walimuua na baadaye akafufuka akapaa mbinguni akaketi mkono wa kuume wa babake na kisha atarudi tena. Hayo hayakumzuia Paulo kutokufanya kazi ya mikono. Hivyo kufanya kazi ya mikono, nataka kila mmoja wetu tuangazie ya kwamba ni kipawa cha Mungu cha kipekee kwa kila binadamu yeyote yule ambaye ako na uhai. Hivyo Biblia inatusihi ya kwamba tusiwe tunatepetea katika utendakazi wa mikono, kwa sababu tukifanya hivyo tumemkosea Mungu, kwa sababu Mungu wetu anasema fanyeni kazi katika siku sita. Ukiangalia katika Kutoka 20 fungu lake la 8 anasema ikumbuke Sabato ya Bwana na upate kustarehe. Kwa siku sita fanya kazi zako zote, lakini siku ya saba upumzike. Hivyo ni kusema ya kwamba tangu Mungu alipoumba ulimwengu, hilo tendo la kufanya kazi limewekwa kwetu na halijaondolewa bado, limo. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wake wa 12 inasema ya kwamba ninajua ya kwamba kuna kitu kinaweza kunifanya nifurahie katika maisha haya yangu, maisha haya ambayo tunamoishi. Kuna kitu kimoja kitatufanya tufurahie, na hicho kitu kitatufanya tuweke kitu kwa meza ili kila mmoja akule na tufurahie pamoja. Na hiyo ni zawadi ambao Mungu ametoa, na sio zawadi ingine, ni zawadi ya utendakazi katika dunia hii tulipoumbwa. Kwa hivyo kazi, ukiangalia kwa jumla, wengi wanafikiria kwamba kazi ni lazima iwe kazi ya utendakazi wa mikono ama kazi ambao unatenda kwa mikono yako. Lakini nataka kukuambia mpenzi mtazamaji ya kwamba kazi ni kazi. Hata watu wengine wanasema kwa ile Biblia yao ambao wameandika ya kwamba kazi ni kazi na kila mtu aheshimiwe kwa kazi yake. Kwa hivyo ikiwa kuna watu ambao wanatenda kazi kwa kazi ya kuongea, hiyo ni kazi, kama walimu na wengine, hiyo ni kazi kwa sababu inawachukua muda kucompose something so that they tell somebody something. So hiyo ni kitu ambao wanafanya. Na kuna wengine ambao wanafanya kazi za kiofisi. Kuna wengine wanatumia mashini mbalimbali kwa kutenda kazi, na kuna wengine wanachukua mashini ya kawaida kama chembe, panga ili wafanye kazi. Hiyo yote ni kazi na Mungu ametupa kazi. Lakini kwa wale ambao wanafanya kazi ya fikara, ina walazimu ya kwamba lazima watafute kazi nyingine ya mikono ya kufanya ili watoe jasho kidogo, ndio miili yao isipate kutepetea kulingana na mambo ya kiherithi, kiafya. Lakini kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba utendakazi wetu kwa njia yoyote ile ni muhimu sana mbele za Mungu. Ukitazama katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu lake la 19 inasema lazima ufanye kazi ili utokwe na jasho, na lazima utailima ile shamba ambao kwa utongo ambao ulitwaliwa, na mwisho utatenda kazi mpaka ufe, kwa sababu utarudi kwa udongo na kwa udongo ndio ulitwaliwa. Hivyo nataka kutukumbusha ya kwamba baada ya dhambi kuingia, kazi iliongezeka maradufu. Kwa hivyo dhambi sio dhambi ambayo ilianzisha kazi. Kazi ni kipawa cha Mungu, lakini mtu alipotenda dhambi kazi iliongezeka. Ndio ili jambo la Kizungu ambalo nasema you must toil, yaani lazima ufanye kazi kwa nguvu. Sasa ikaongezeka ya kwamba lazima mtu atie bidii kwa ile kazi ndio apate kuwa mtu mwema katika dunia hii, ama kutenda kupata yale ambao anaweka kwa meza yake, apate mapato ambayo yanamuendelesha kwa maisha haya na mengine ambayo ataweka akiba Kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Hivyo kazi iliongezeka na lazima mtu angeifanya kwa bidii. Ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote ule ambaye ako na uhai lazima afanye kazi kwa bidii na kutepetea katika utendakazi hautakui kamwe kwa binadamu yeyote ambaye ako na uhai. Katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 9 verse 10 nasema ya kwamba whatever your hand finds to do, do it with all your might, for there is no work, all thought, all knowledge, all wisdom in Sheol. Yaani kile kitu mkono wako utaweza kupata kutenda, uitende kwa nguvu zako zote, kwa sababu kutakuja siku ambao tutaenda kwa wafu ambao tutatenda kazi. Kwa hivyo Mungu wetu anataka kutuonyesha ya kwamba kutenda kazi wetu kusiwe kule kwa kutepetea. Na ninaona watu wengi wanatepetea sana kwa kazi ya Bwana. Na hii leseni naisifu kwa sababu imekuja wakati wake mwema, kwa sababu tukiangalia katika kanisa la Bwana tuna washiriki wengi katika hilo kanisa, lakini wacha watu wawekwa vikundi kwa ajili ya kazi ya kanisa. Wengine wanatepetea. Kuna mtu ambako kwa kanisa na watu wanafanya usafi kwa kanisa na ni siku ni yao, hajawahi kufanya usafi ya kanisa siku hata moja, lakini sabato ikifika anamsifu Bwana, anasema Bwana wetu tunakusifu kwa sababu umetuongoza vyema. Sasa unamsifu Bwana amekuongoza vyema, na hapa kuna watu wamekuwa ndani ya kanisa wakifanya usafi, walikuwa watatu, kazi kawaremea, na wewe unakaa nyumbani unacheka nyumbani, na sio ati ni kitu kikubwa unafanya. Alafu sasa unakuja kuimba na kusema ya kwamba Mungu wetu asifiwe, na watu wengine hapa walikuwa wakilia na hukuwasaidia. Ni kusema ya kwamba ukiingiza mkono wako kwa kutenda kazi ya Bwana na mwingine aingize na mwingine aingize, hiyo kazi itaenda kwa urahisi na kisha watu wote watafurahi pamoja. Lakini mkiachia watu wachache tu na wewe uko ukitembea hutaki kufanya kazi, hilo ni chukizo kwa Bwana, kwa sababu Bwana wetu ametupa wakati mwema wa kutenda kazi pamoja naye. Kazi yote ile ambayo umepewa kutenda, itende kwa kikamilifu. Kuna watu wanapenda kupata hela ambazo hawajafanyia kazi. Nataka kuwaambia kwamba huko ni kutepetea kwa kazi ya Bwana. Lazima uitende kazi kwa nguvu zako zote na kwa bidii na kwa furaha, ili upate kitu cha kuweka kwa boma lako, ili watu wako wote wapate riziki katika kutoka kwa utendakazi wako. Katika Zaburi 21 fungu lake la 25 inasema ya kwamba wale watu ambao hawafanyi kazi wanajiletea aibu na wanajiletea utepetevu katika kwa mili zao kwa sababu hawatendi kazi. Kumbe kutenda kazi pia ni kuweka nguvu katika mwili wako, ni kupata nguvu, ni kujenga mwili wako. Kwa hivyo usipofanya kazi, mwili wako utakosa nguvu. Kwa hivyo utakuwa unapatwa na magonjwa kila wakati. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba kwa sababu ya hilo ni kwamba kutenda kazi pia ni dawa kwa miili yetu. Kwa sababu ukitenda kazi kikamilifu, basi mwili wako utakuwa na nguvu kila wakati. Hili ni jambo nzuri. Hebu angalia wale watu ambao wanafanya kazi na wale watu ambao wanaamuka asubuhi, wanakaa hapo wanapita pita katika nyumba ya wengine, hawataki kufanya kazi. Uone ni wapime, uone ni kina nani wako na nguvu kuliko wengine. Wale ambao wanafanya kazi kawaida wanakuwa na health na pia wanakuwa na nguvu katika kila jambo ambao wanatenda. Hivyo hata Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote yule ambaye hafanyi kazi asipewe chakula, kwa sababu anataka chakula ya nani? Nani ndiye atamtengenezea chakula? Kwa sababu amepewa nguvu na Mwenyezi Mungu kama kipawa kufanya kazi ya Bwana ama kutenda kazi yake ya mikono, lakini haitendi, haifanyi. Kwa hivyo anataka chakula ya nani? Hivyo hili jina la nasema ya kwamba ni kutenda kazi ya Bwana, ni jina ambao Mungu amepea kila mmoja alifanyie kazi kwa kimakini sana, sio kufanya kwa njia ile ambao haitaweza kuleta manufaa katika familia yako. Mungu anasema ya kwamba wakati tunaendelea kufanya kazi hii katika Zaburi 90 fungu lake la 17, tujue ya kwamba kila wakati unafanya kazi njema ni baraka kwa familia yako, ni baraka kwa watoto wako, ni baraka kwa majirani, Kwa sababu hii kazi nzuri ambayo utafanya, ukipata kitu kidogo utatumia, kingine utaweka kwa ajili ya kesho, na kingine utasaidia wale ambao hawajiwezi kabisa. Kuna watu mahali tunaishi ambao hawajiwezi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwafunza kuwaambia Ukristo uzuri ni kuendea wale ambao ni wanyonge na kuwasaidia. Hivyo ukifanya kazi utaweza kuwasaidia wanyonge, na hilo litakuwa ni kuhubiri Injili njema kama Dorika alivyofanya. Na najua nakumbuka yule Dorika ambaye anaitwa Tabitha, alikuwa anatengeneza vitu kwa mikono yake na akiwasaidia mayatima na wajane. Kisha alipokufa wote wakalia wakisema, tutapata mama mwingine wapi ambaye atatusaidia? Hivyo ni kusema ya kwamba ukitenda kazi vizuri na kuwasaidia wale wanyonge, utapata umaarufu kulingana jinsi vile Mungu amekuumba, na Mungu atapata kusifiwa kutoka kwa ule utendakazi wako. Na ukiwa unatenda hii kazi na ikiwa umepata mibaraka kwa utendaji wa hii kazi, hivyo yatupasa kujua ya kwamba sio usifanye kazi ili usifiwe, lakini kwa ule kufanya kazi wako Mungu wetu apate kusifiwa. Ukifanya kazi ili usifiwe utaanguka vibaya sana, kwa sababu kila jambo unataka kufanya lifanye ili kumtukuza Bwana. Usifanye jambo lolote ili wewe utukuzwe, lakini Bwana wetu atukuzwe. Nataka tumtazame Musa, ambaye tunaita ni Moses. Musa alikuwa ni mtendakazi wa mikono yake kwa ajili ya wana wa Israeli, wala alienda kutoa katika nchi ya Misri ili awapeleke Kanani. Na kazi yake hasa ilikuwa kutengeneza hema zile ambao Waisraeli walikuwa natembea nazo jangwani. Jinsi vile alipokuwa mzoefu wa kutengeneza hema moja kwenda kwa ingine, akazoea kwa hiyo kazi sana. Lakini Mungu anapomtokea anamwambia Musa, nataka unijengee kanisa ya hema hapa jangwani. Musa alifikiria tu kwa kufikiri ni kazi rahisi, hii naweza kuitenda tu. Hema nimetengeneza siku nyingi, naweza tenda hata hii, naweza tengeneza hema. Lakini sasa Mungu akamwambia sio vile ulikuwa unatengeneza, lazima ufuate masharti. Musa akavumilia kwa sababu Biblia inasema ya kwamba masharti yale ambao Musa alipewa atumie kutengeneza hekalu la Bwana, hekalu ambayo ilikuwa ni hema ya Bwana, yalikuwa makali sana. Lakini Musa akayavumilia. Kitu moja ilikuwa inachukua steps kama 7 ili ipate kuisha. Lakini Musa akavumilia, akafuata zile steps zote vile Mungu alimuagiza, na akatengeneza hema nzuri kulingana jinsi vile Mungu mwenyewe alivyotaka. Hivyo ni kusema nini? Kwa nini nimeleta hii historia ya Musa ambayo imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 25 kianzia fungu lake la 10 kuendelea mpaka fungu la 38 kwa utenda kazi wa Musa kutengeneza hekalu la Bwana jangwani. Nataka kusema ya kwamba ina mafunzo. Kuna mafikara tunakuanga naye ya kwamba nimekuwa na uzoefu wa kufanya kazi fulani. Mungu akikuambia utende kazi fulani, ama ni kuenda kuosha kanisa ama kufanya usafi, unasema hilo ni kitu najua kwangu nafanyanga usafi kwa dakika moja. Mungu hataki haraka, anataka ufuate zile njia kamilifu ambao zimewekwa ili utekeleze jambo kamilifu. Kwa hivyo unapofanya kazi yoyote, ifanye kikamilifu na fuata masharti yote yale ambao yamewekwa. Lete mfano wa madaktari. Mtu ameugua, ameletwa hospitalini na anataka kutibiwa, na mwenye jukumu la kutibu huyu mtu si mwingine ni daktari. Sasa daktari aanze kutukana mgonjwa na kumpiga matege na kumwambia kwa nini umekuwa mgonjwa, hilo sio kazi yake, atakuwa anafanya kazi ambayo sio kazi nzuri. Kwa hivyo lazima afuate masharti. Umeugua, pole sana, utapona. Umefika katika kituo na hapa sasa, ukifika hapa Mungu atatusaidia na utapona. Hiyo ndio nchi safi, hata mgonjwa atajisikia nyumbani. Lakini ukianza kumtusi itakuwa ni kazi mbaya. Kwa hivyo Mungu anataka utaratibu kwa utenda kazi wake. Mungu anataka utaratibu yule ambaye ameweka kwa kutenda kazi yake. Vile ameambia Musa, sio vile umekuwa mzoefu wa kutengeneza hema tangu ulipotoka Misri na unaelekea sasa Kanani. Nataka hema yangu sasa uitengeneze kwa masharti ambayo nitakapokupa. Kwa hivyo nasi kazi ya Bwana tuifanye kwa masharti ya yale ambayo tumepewa. Nataka kugusia kidogo Hasa wakati huu wa uchaguzi. Kuna masharti ambayo tunafuata ya kanuni ya kanisa letu ya Seventh Day Adventist kwa kuchagua ama kwa kuchagua viongozi watenda kazi wa Bwana katika nyumba ya Bwana. Mara nyingi napata watu wanaepa yale masharti ambayo wamepewa, wanaepa ile kazi ambayo wamepewa kufanya. Instead, badala ya kufuata yale masharti ambayo yameorodheshwa katika kanuni za kanisa, wanaanza kusema kwetu hatujapata mtu, kule hatujapata mtu. Kwa nini fulani ameongoza kwa muda mrefu? Kwa nini mmeweka ndugu na dada katika idara moja? Kwa nini mzee ndiye anaongoza, mzee wa kwanza wa kanisa na bibi yake ndiye mweka hazina? Ni kwa nini? Watu wanaishi wakisema ni kwa nini, ni kwa nini? Yaani tunataka hili likue. Wanapotoka kutoka katika yale masharti ambayo Mungu ametoa. Mungu anaambia Musa, Musa, umekuwa mzoefu wa kutengeneza hema tangu utotoni, lakini sio vile nataka uitengeneze. Nataka uitengeneze kwa masharti ambayo nitakupa. Nazi tukitenda kazi ya Bwana, tufuate masharti ya Bwana, tusifanye kazi yote jinsi vile tumekuwa na uzoefu naye. Kuna fungu ambao zina kwa Biblia, lakini liko kwa watu ambao wanasema ya kwamba the second thought is always wise. Kuna wakati ulifikiria jambo fulani ambao unalitenda ni nzuri, kumbe ni libaya, lakini ukija kufikiria mara ya pili unapata ya kwamba ulikuwa umepotoka. Hivyo ndugu wapenzi watazamaji, ningependa kusema ya kwamba tuko na msaidizi ambaye aliachwa dunia hii, Roho Mtakatifu wa Mungu, ili atuongoze kwa kila jambo ambalo tunatenda dunia hii. Yesu alipopaa alisema ya kwamba nimeenda, lakini nitawatumia msaidizi ambaye atakuwa pamoja nanyi. Huyu ndiye atawaelekeza kwa kazi yote ambayo mtafanya. Yeye atawaonyesha, atawafunulia na atawaongoza kwa kazi yote ile ambayo mtafanya. Tukimpea huyu msaidizi nafasi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu, atatuongoza vyema katika utendakazi wa kanisa, katika kutenda kazi katika manyumba yetu ama familia zetu, na hatimaye tutafaulu na Bwana wetu atapewa utukufu. Lakini tukifanya kulingana vile sisi wenyewe tunataka, ole wetu, kwa sababu tutaanguka. Nataka nifunge nikimaliza ya kwamba ukitenda kazi vizuri, utakuwa na matunda mengi mema, kwa sababu ukifuata huyu Roho Mtakatifu, ndani yake kuna matunda mazuri, kuna matunda mazuri ambao yatakuwa juu yako na juu ya familia yako na wale watu ambao umehubiria kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na wewe mwenyewe unatakiwa kuwa moja ya hilo tunda ama yote ya hiyo matunda mema, kwa sababu imeorodheshwa katika kitabu cha Wagalatia 5 fungu lake la 22 hadi 26 ya kwamba Roho Mtakatifu mazao yake ni wazi kwa kila binadamu, nao ni kumcha Bwana, kuwa na upendo, kuchangamka kila wakati, na hayo yote ambayo yanasimuliwa hapo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Basi ukimpa nafasi utakuwa na matunda mengi, na kila mmoja atathamani kula tunda moja kutoka kwako. How I wish my brother, kila mtu atake kukula kutoka kwako kwa ule utendakazi wako, ukimpa Roho Mtakatifu nafasi ili akuchanue na kazi yako ipate kuendelea. Na leseni hii yetu ya 11 inamaliza ikisema ya kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Bwana. Usitende kazi ukimwacha Bwana nje. Tenda kazi pamoja na Bwana, na baraka zote zitakufikia, na baraka zote zitaenea kutoka kwako kwa wenzio. Na baraka zote zitainua kanisa ya Bwana, na Bwana apate nafasi katika mahubiri yake kwa kila siku. Najua watu wengi wanafikiri kuhubiri lazima ukuje uingie sinagogi, lakini kuhubiri kwa kweli ni matendo yako, na Mungu akusaidie. Tuombe. Takatifu Mungu wetu, asante kwa wakati huu. Asante kwa leseni ya 11. Tunapoingia leseni ya 12, tumekuita Mungu wetu, utusaidie na Roho Mtakatifu atutawale. Asante kwa yote, bariki watazamaji wetu. Tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.